Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tujikumbushe kwa habari ya mambo machache ambayo nataka tushare na wewe kwa ajili ya uzima na afya tele juu ya kila mtu anayeweza kuyasikiliza haya maneno. Leo naomba tuzungumzie kwa habari, tuendelee na habari ya uongozi. Kitu cha kwanza ambacho nilikifundisha mara ya kwanza nikaelezea, ili uwe kiongozi mzuri unahitaji kwanza kuwa na ujasiri, na nikayataja baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa uwekeze sana ujasiri, na hilo ndio lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia sana ili kuwa kiongozi imara, inahitaji uwe na maono ya mbali kuliko wenzako wote ambao unawaongoza. Yaani kiongozi ni kumtangulia mtu mbele, ambapo wewe unatarajia kufika na mahali ambapo unaona kabisa uwepo wa kufika upo, hata kama maisha yakiwa hayakubali, hata kama hali ikiwa haikubali. Kwa hiyo kama ni kiongozi, kuna majira badilisha mtazamo wako. Ili uwe kiongozi mzuri, badilisha mtazamo wako unakoelekea, ili watu wasiharibikiwe wala wasione wanaishia wapi, ili waweze kufika na wewe mahali ambapo unataka kwenda. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, usiwe mtu wa kulalamika, uwe na maono makubwa ambayo unahisi kabisa yanaweza kukufikisha mbali, na hakika yake una uwezo wa kufika mbali. Mungu akubariki sana ambaye unanifuatilia sana katika channel yangu hii, na Mungu awe pamoja na wewe. Barikiwa sana sana sana.